Yes, ni kwa mara nyingine tena karibu katika chaneli yetu ya Adobe Course Tanzania, na tunakuletea tutorial za Kiswahili tofauti tofauti. Na leo nitaenda kukuonyesha jinsi ya kutoa chochote kile ambacho kinapatikana kwenye picha yako. Labda kuna kitu hujakipenda kwenye picha unataka ukitoe, na moja kwa moja tutatafuta picha hapa. Tuna picha kama sample 4 au 5 hivi ambazo tunaweza tukatumia kutoa hizo nanilia. Basi moja kwa moja ngoja tuangalie picha zenyewe hapa mfano. Na usisahau kusubscribe hapo, kucomment, kulike na kushare video zetu. Mfano picha ni hii ya kwanza. Tuna picha zipo 5 hapa na nitaenda kuonyesha jinsi ya kutoa vitu tofauti tofauti. Tutaanzia picha ya kwanza hii. Kama tunavyoona mfano labda kwenye hii picha unataka utoe hili eneo la koki hili kama tunavyoona hapo hapa. Kwa kama kawaida lazima uchonge kitu ambacho unataka kukitoa. Mfano tunataka kutoa hiyo koki, tutatumia vitu vya kuchongea mbalimbali. Kuna hii hapa pen tool, kuna hii hapa quick selection, kuna hii lasso tool, lakini njia rahisi basi tutumie nanilia pen tool hii hapa ambayo ndo inachonga vizuri nilie. Na maana moja kwa moja tutaanzia hapa chini, na hakikisha picha yako umeivuta vizuri ili usiweze kupoteza unachotaka kukitoa. Mfano hapo, kisha unapitisha mule mule ambamo ndo unataka ya. Na kama ndo tunavyomaliza hapa, kama nilivyokuelekeza jinsi ya kutumia pen tool hiyo, ina maana mwisho wa siku unamaliza hapo, afu then una make selection hapa, make selection na minya enter. Na maana hiki ndio kitu ambacho tunataka tukitoe hicho hapo. Then unakuja unaminya right click, unakuja kushika, unakuja kutumia hii nanilia move tool. Sio move tool. Unakuja kutumia hii nanilia hii rectangle marquee tool hii. Then unakuja unaminya right click hapa, unaenda sehemu ameandika fill. Fill hapa lazima iwe content aware, inaweza ikawa hivi white. Ina maana hapa ukifill basi hicho kitu kitakuwa rangi nyeupe hapa. Sawa, kama unataka kufill kukitoa na picha yako ibaki vile vile, lazima uweke hii content aware, alafu hapa inakuwa normal na opacity inakuwa 100, then unaminya okay. Kama tunavyoona kimeshatoka hicho. Kama kuna mistari mistari hiyo imebaki, na basi unachonga tena hiyo hiyo mistari kukiweka kiwe sawa. Kwa kutumia hii tunaona hizi njia hizi zinaonekana hapo. Kwa tunachonga tena humu. Saizi tunachonga tu kwa urahisi kupitisha ili tu kulimove hii. Na maana tunavyochonga tulikuwa tunachukua juu juu mpaka hivyo hapo vimebaki. Make selection, then unakuja fill. Mguu umeonekana hapa, na maana tunachonga tena hicho kipande cha mguu ili tukifill, ili mwisho wa siku pabakie peupe tu. Then make selection, then unachukua Kuja fill kama tunavyoona, na maana ile koki imeshatoka, ambavyo sasa picha yetu before ilikuwa hivi na baada ya kuremove imekuwa hivi. Before ilikuwa na koki, baada ya kunanilia imekuwa hivyo. Na hii ni sample ya kwanza tu ambayo tumetumia kuchonga, alafu then tumeenda neno fill. Na kuna njia nyingine tutaenda, tuna mfano wa picha nyingine hapa ambayo ni labda tunataka tutoe hii namba 23, na njia ni ile ile. Ina maana unachofanya ni kuchonga tu hiyo namba ambayo unataka kuiremove, na wakati huu labda tutatumia ile rectangle stamp. Make sure tu tutali highlight tu ili neno 23 ndo tunataka kulitoa, then tunakuja right click, then unaminya fill content aware hapo, unasubiria yenyewe ndo inakuwa kama ina fill, mwisho wa siku inakuwa hivi, inatoa kabisa hiyo namba. Labda hiyo B5 Sport Club tunataka kuitoa na yenyewe, then shortcut yake ni backspace endapokuwa hii layer itakuwa ina lock au delete. Content aware na remove kama tunavyoona hapo. Na hiyo ilikuwa hivi, ina maana picha yake this is before. Yeah. Hii ni kabla na hii ni baada kama tunavyoona hapo. Na pia tuna sample ya picha nyingine, labda hii nataka tutoe huu mlango, tutoe na hii background hii, na tutoe na hii ya chini. Njia ni ile ile, ina maana kwa hii hapa inakuwa ni rahisi kwa una highlight hiki unachotaka kukitoa, mfano hapa huu mlango hadi chini, then unaminya fill content aware hapo. Haya, tunakuja na hili eneo la huku, backspace kufill hapo, then tunakuja na hili la chini tuna fill na lenyewe ya kama tunavyoona hapo ilivyokuwa. Na mfano labda unataka uiongezee na ukubwa ionekane imepigwa kwa mbali picha, kwa unajaza hivi, unajaza hivi, unaivuta. Then unataka kuselect hili hapa eneo, tunachukua hii magic 1 2, ina maana tuna select tu kwenye rangi nyeupe hapo, then tunaminya fill kama kawaida. Hii hapo fill content ya kama tunavyoona hapo ilivyokuwa. Labda tena unataka uongezee eneo liwe kubwa zaidi, kwa una crop out, then unakuja kufill kama kawaida, select hilo eneo, then Ya, kama tunavyoona, labda tena na huyu mtu unataka kumtoa hapo. Kwa hapa tutatumia quick selection kuchonga hii picha ili na yeye ndo tunataka atoke hapo, ibaki tu background nyekundu ikiwa kubwa hii. Kama kawaida unakuja kufill content ya
Vipi?
safi. Shikamoo.
Doto
Amekuja ametoka. Haya, vimebakia vivuli hivyo, ina maana na venyewe unachonga kipande kipande ili uvifill. Ya, kama tunavyoona hapo na picha imekuwa hivyo, haina nanilia tena background. Na sample nyingine ya picha ni hii hapa, labda kutoa kawaida hii mlango huku uchonga, na maana tunatumia hii rectangle sample 2, tunachonga hicho cha kwanza, then tunakuja kufill. Haya, tunakuja na upande wa huku pembeni, tunakuja hapa juu hapa. Hapa tutatumia hii lasso 2, tutafill kama kawaida. Tutakuja hiki kipande kingine, tutakuja na humu ambao umekaa vibaya humu. Ya, kama tunavyoona hapa. Na hii ndio jinsi ya kutoa chochote ambacho unakikuta kwenye Adobe au kwenye picha ambayo labda hukitaki, ndo unatoa hivyo. Kama hapa tulifanikiwa kutoa namba. Hii picha tumefanikiwa kutoa mtu ambaye alikuwepo hapo. Na hii hapa picha tumefanikiwa kutoa koki ambayo ilikuwepo hapo, ambapo koki ilikuwa hivi, then unatoa. Na usiache kusubscribe katika chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Asante na karibuni tena.